Yes, watazamaji wa Afro-voice TV, mimi ni Frank Pro Afro-voice TV na leo tupo Kentucky. Tumekuja kumwona ndugu yetu Starboy. Ewa ni mambo vipi?
Ah, safi.
Ya, nimekutambulisha kama Starboy. Je, una majina mengine au vipi?
No, natumia tu Starboy OG ndo jina langu la sanaa.
Hivi akitokea mtu mwingine anakuita jina lingine, unamchukuliaje huyo mtu?
It's all a blessing.
Ah, wow. Ivane, nimewahi kuona kazi zako na zimenifurahisha sana. Basi nitakwenda kuongelea ngoma yako moja hivi ambayo hata mimi mwenyewe nilivyoiona ilitokea kunivutia. Niliona mdada anakata viuno, sijui ule ulimtoa wapi ule dada.
So kazi yangu ni kazi ya promoter na director, so yeah.
Hivi unamaanisha uweze ukatuambia ni kiasi gani ulimlipa ule dada, maana anaonekana alifanya kazi vizuri.
Siwezi kujua, maybe director ndo anajua.
Ah!
Yeah.
Hivi mtu mwingine akimhitaji yule dada anafanyaje kwa?
Sijui cause yako na promoter, right? Like what I say. Ule dada na promoter na director ndo anajua cause mi sijui anything about her. Tulikutana tu location, yeah.
Hivi tukiangalia kwenye simu yako una namba yake kweli yule dada?
No, sina hata yani kitu. Simjui by the way. Yeah.
Hamjawahi kuwasiliana after hapo au mshawahi kuwasiliana mbele ya hapo?
No, director tu aliniambiaga eti yo alikusalimia that's it, yeah.
Ah, okay, hongera sana. Ile ngoma yako ilikuwa ngoma nzuri sana. Vipi we mwenyewe ile kazi yako ulichukuliaje na ulionaje kwani?
Ya ile kazi iko dope and I'm always dope guys, so naweza nikasema it's great things cause nimeanzisha kizazi kipya cha muziki, yeah.
Hivi watu wengine kabisa wakitaka kujua, kwa sababu ngoma ile inaonekana ulifanya gharama kubwa. Hivi wanaweza wewe kama wewe unaweza kakadiria ni kiasi gani cha hela ambayo uliwahi kuweka kwenye ngoma ile?
Cause I talked to director akaniambia kwenye hii nyimbo design and everything, what do we need, this and this, ananiambia it's gonna be like $4,000.
Thousand.
Yes, $4,000, yeah.
Ebane, mnavyomuona Starboy, kuna watu wanawekeza hela kwenye mziki. Hivi tukikuuliza umeshawahi kurudisha hiyo hela yako au una matumaini utairudisha ama aje?
Some we earn some and we still invest, yeah.
Wow. Sawa, nataka nikurudishe sasa nyuma kwa sababu sikutaka kwanza nyuma, naona kazi yako iliwe ndio yenyewe ambayo imekwenda kunivuta. Hivi tukianza nanili mwanzo wa mziki wako. Ni mwaka gani uliwahi kuanza mziki? Labda upo kwenye game muda gani?
Now it's been 5 years now.
Wow. Hivi unakumbuka ngoma yako ya kwanza kabisa? Ile ambayo unasema hii nilikuwa naogopa labda nikitoa sijui watu watanichukuliaje, na kwako ulichukuliaje hiyo ngoma?
Ilikuwa nzuri, naweza nikasema cause hapa kulikuwa msanii alikuwa anaitwa AGP for real. And then nilikuwa bado nasoma that time, and then nikamwomba anipe future cause nilikuwa nishaanza kujinani mwenyewe kutengenezea mazingira ya muziki, but nilitaka kwanza yeye anipe future cause yeye ndo anajulikana.
Ndiyo.
And then akanipa hiyo future, mpaka leo sijashukaga, mpaka leo niko naendelea keep going, yeah.
Hivi hiyo ngoma inaitwaje?
Naitwa Starboy Nawe, yeah, Starboy OG Nawe.
Ah, okay. Hayo hayo majina ndo unatumia YouTube au una majina mengine YouTube?
No, ni Starboy OG to everywhere.
Wow. Ebane, msikose kumtafuta, anaitwa Starboy OG.
Starboy OG.
Sasa nanili, kwa mfano mtu akitaka kutembelea YouTube yako sasa hivi anaweza kukuta kuna ngoma ngapi? Kwa mfano 10 au
I don't know, it's too many because I released the album, it was 2024, January 1st, 2024, and I don't know, niko na nyimbo nyingi, niko na mawe mengi, ziko ndani ni nyingi, ze nishatoa ni nyingi. I don't even know. Yeah.
Video ngapi kwa mfano?
I don't know, nishatoa video nyingi. YouTube is like a TV, right? But I believe in platforms, so yeah.
Vipi kazi zako unazipenda au unazichukuliaje kwa watu wengine au kuna msanii yote yule ambao unaingia kwa mfano anasema ah, yule jamaa amefanya kazi kubwa, natakiwa nifanye kazi kama ile, yupo hapa Marekani au imekuwaje kwako?
Here hakuna cause watu ambao walikuwa wananishawishi ni brother wakubwa, my goats, so Martin Classic, Mandy Classic, but right now hakuna, so yeah.
Mbona Martin bado anafanya kazi, sijui bado unaendelea kumfuatilia au inakuwaje?
Ah, kwenye kazi brother, sidhani kama natoa maybe, I don't know.
Unamwamini au humwamini siku hizi?
He's a god, so namheshimu, legend, right? Respect you, brother. Na Mandi Classic, hata kama ushakuwa pastor, I still respect you, brother.
Vipi hapa Kentucky kuna yoyote au?
Hapa hakuna zaidi yangu. So I never see na niko na changamoto. Nataka watu wa kunipa challenge, I wanna challenge people, artists, muimbe sana, yeah.
Kwa hiyo kwa hapa Bowling Green Kentucky wewe ndo namba moja.
So Bowling Green kuanzia Kentucky nzima.
Kentucky nzima wewe ndo namba moja.
Number one.
Wow. Sawa, Ivan, mimi najua ile ngoma yako mimi mwenyewe nilipenda, yule mdada ambaye anazungusha zungusha viuno. Sijui tulitaka tu tupe kionjo kidogo tu. Sehemu ile verse ya ile ambayo wewe mwenyewe ulisema hii verse ndio ilisababisha niimbe hii ngoma.
Alright.
Hiyo tu, hicho kionjo lazima nadhani kila mtu atakifurahia kwa sababu nilipenda ngoma na wewe nadhani akisikia hicho wata
My darling, upo sexy, ilo body like chocolate, umeufunga mwili we mwepesi pesi, ile yana yefu chibele, onyuma nyuma ole pepele, bembe cute, oh my God, lola maondo, give me some special love, nile nobe mama, io onda manga, bela kili ane ane.
Wow.
I think it's enough.
Wow. Eba ni kama mnavyosikia ngoma hiyo, ngoma inafanya kazi vizuri huko YouTube. Sasa kuna mistari moja ambayo nimekwenda kuisikia kwenye ngoma yako. Vipi kuhusu swala la familia, labda nimeona unataja vitu ambavyo kama vile kwenye lugha yetu inaitwa maundu, sijui kwako wewe au wazazi wako au kuwahi kupata changamoto yoyote kuhusu wazazi wako kuhusu ngoma hiyo.
Hapo hakuna changamoto as long as my family, they support me and they know what I'm doing. This is blessing to have this talent, and kama jinsi nilivyosema mwanzo, naanza kizazi kipya cha muziki, so kwenye jamii yetu ya Kibembe, this is Afro beat but it's Bembelese music cause nimeimba Kibembe and naleta new generation, nimezaa mwaka wa 2026, yeah. They're gonna see a lot. A lot is coming, guys, yeah.
Hivyo wazazi wako kabisa washawahi kusikia hiyo verse au wanasikia tu unaimbaga?
They see when I record. Here is my home and this is my studio. I spend more than like maybe 7,000 something to create everything you see on the screen here. Everything's nafanya, they can just there, my family, they can be watching what I'm doing. So yeah, it's all blessing, yeah. They see.
Haya, kama unavyosema naona ni vitu ni vikali, lakini nilikuwa na swali lingine kuhusu swala nani. Wewe kama vile msanii, ni changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye familia yako unapoimba wimbo labda, au kuna action ambayo ulitaka uziweke kwenye video yako, lakini unakuja kuangalia familia watakuchukuliaje? Labda unakuja vitu kama hivi vinakutokeaga wala
No, no, everything is good as long as I understand this is my career. They support that and they respect that, yeah.
hivi kwenye familia yako hakuna mtu yote ambaye huwaga anakuchallenge labda kutokupenda kazi yako ambayo unaifanyaga, au wote wako
No, nobody, nobody.
wote wanapenda vile vile wanavyoimba na hiyo.
Kupenda aje like?
Kwa mfano, si unajua kama vile like nyumbani kwetu tulikuwa tunachukulia mtu kama akiwa mwimbaji msanii kama vile kidogo amepotea, labda mwingine anapenda huo mwimbaji wa kwaya, lakini akakuona umeshakuwa kwenye nyimbo za dunia, labda kwenye familia changamoto kama hizo unakutana nazo.
Okay, naweza nikasema maybe friends waishani influence sana niimbe gospel, but kuna mwanamke nifanye naye gospel, the end of the day clocking, let me just skip that. Nifanya naye kazi, but I don't have that talent. Mungu amenipa career yangu na amenipa hii nani yangu ya kuimba hii music, so ni bless kwa Mungu, naweza nikasema hivyo. So na wish kuwa kama wale wana gospel, but I can't focus over there because it's like something in my head, my spiritually and everything to sing. This is talent, I can say.
Kwa hiyo itatokea, inaweza ikatokea siku moja ukawa mwimbaji wa nyimbo za gospel au
No, haiwezi tokea cause hata mi ukinipa nyimbo niandike sasa hivi, it's gonna be these different things. So naheshimu kipaji ambacho Mungu amenipa na hii nafasi ambayo naimba. Sio kwamba si wish kuimba gospel, right?
I wish, but niko na collabo na wana gospel, but ni mwanamke, but I don't know we're gonna publish that song. I don't know yet. Yeah.
Yes, watazamaji wa Afro-voice TV, huyu ni Star Boy OG, na nadhani sina mengi na swali tu, ili swali ambalo nakwenda kuliulizia nitakuwa ni swali langu la mwisho. Ivan, tutajie ngoma zako tano pendwa kwenye ngoma zako zile, utajie hizi tano ambazo unazipendaga hata ukiwa nyumbani kwako, ukiwa kwenye studio, hata ukikosa kazi unaweza ukaziachia hapo na kuwa unafanya kazi zako na unazisikiliza.
Zenishagatoa, right?
Yeah.
Okay. My Life, True Love, Kombolela, Mona Lisa, Maondo, so yeah.
Yeah, kwa hiyo kuna ngoma nyingine inaitwa Maondo.
Si ndio hiyo tulikuwa naiongelea, ndio inaitwa Maondo.
Yes. Yes, watazamaji wa Afro-voice TV, mimi ni Frankie Pro na leo tuko Kentucky Bowling Green.
That's crazy.
Tumetoka Canada mpaka kuja kumfuata ndugu yetu ambaye ni Star Boy.
Yeah.
Ivan, nadhani kazi zako tunazionaga, nadhani na kila ambacho nitakwenda kukiomba kwa watazamaji wa Afro-voice TV, muendelee kufuatilia Star Boy OG. Ni msanii ambaye anafanya vizuri. Tumetoka Canada mpaka kuja kumuona hapa Kentucky Bowling Green.
Yes, sir.
Nadhani sina mengi ya kusema, labda una chochote cha kuchangia na watazamaji wa Afro-voice TV?
Appreciate that. Guys, in future we are coming Canada, tutakuwa na tour. So sitaki niwape date because we still work on album, maybe episode. Album afu zitakuwa ma episode, maybe 30 songs, maybe 40 songs, maybe 50 songs. Mtaniona soon, yeah, Canada.
Yes, watazamaji wa Afro-voice TV, huyu ni Star Boy OG.
Anywhere.
Nadhani mimi sina mengi na sina mengi ya kuongezea. Hii ni Afro-voice TV, endelea kufuatilia Afro-voice TV muda wote ule ambao unajisikia. Sina mengi, bye bye.
Bye.